Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma wa zidna rushda wa zidna huda ya rabbal alamin. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati A'la, bado tumo katika aya nne za mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Maana ya mbio mbio tunaposoma sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako mlezi, al-a'la, aliye juu kabisa. Juu sio kwa mahala, juu kwa cheo, juu kwa kila kitu, kwa uwezo, kwa kila jambo. A'la alladhi, na kama zinaelezea aya hizi, yanaelezea yale yalitajwa kabla, chochote inapokuja alladhi, yule ambaye. Kwa hivyo kishatajwa mwanzo rabbuka al-a'la, yeye ndiyo alladhi ambaye. Akataja haya mambo muhimu sana, anastahiki kutakaswa kwa sababu ya hayo yanayotaja haya na sababu nyingi nyinginezo tunayojua na tusiyojua, lakini hapa akakupa mfano tu miwili mitatu. Alladhi khalaqa fasawa, yeye ni ambaye aliyeumba akatengeneza vizuri, akaweka sawa kila kitu. Na ile kuweka sawa kila kitu muhimu sana. Kama si hivyo angelikuwa anaharibu haribu tu, basi hafai kuwa Mungu, au sio? Lazima Mungu huyu kaumba na kakitengeneza kile alichokiumba sawa, maana mwanzo. Alafu tena akasema wa qaddar, walladhi qaddara, akasema kaleta sifa tatu, taswiya wal qudra, alafu nini tena, fahada wal hidayah, kukiongoza kile alichokiumba, kukionyesha njia ya kupita katika nini, kupata kutekeleza wadhifa wake alioumbiwa kwa ajili yake, na kubakia katika ulimwengu kwa muda atakaobakia. Kwa hivyo sifa hizi anastahiki التسبيح Allah, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Na sifa iliyokuja ambayo hatujataja bado, walladhi akhraja almar'a, tutaelezea baadaye inshallah. Lakini alladhi qaddara fahada, khalaqa kulli shay, kulla shay, ameumba kila kitu wifqa maqadir makhsusa, kwa makadirio maalumu. Subhanaka ya Rabb. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Tunaposoma aya inasema nini? Hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi, inna kulla shay'in, kila kitu, yani usikitoe hata kitu kimoja ndani ya viumbe vyake vyote alivyoviumba. Khalaqnahu, hajasema khalaqtuhu, nimeviumba mimi, na tumeviumba. Na hii lilazama, utukufu wake na uwezo wake, kudra yake, anatumia mfumo wa sisi tumeumba. Lakini unapokuja masala ya ibada anasema innani, sio innana, sio hakika sisi, hakika mimi. Innani ana Allahu, ni mimi ndio ana, ndio Allah. La ilaha illa ana, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila mimi tu. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimi salata lidhikri, na usimamishe sala kwa utaji wangu mimi. Hapa ni masala ya ubudia, kuabudu. Hapa inakuja nini? At-tauhid inatajwa kwa maana yake iliyokusudiwa, hasa ni mmoja, yeye peke yake mmoja, qul huwallahu ahad. Kwa hivyo anapoelezea kile anachoweza kukifanya, Kutumia sifa ya nuni lilazama, uadhimu wake, utukufu wake, uwezo wake, ilmu yake, hikma yake, kudra yake, anaelezea kwa nahnu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulishusha ukumbusho hii Qurani, wa inna, na hakika sisi, lahu lahafidhun, bila shaka kwa hakika tutaihifadhi, haitochezelewa wala kuguswa na viunguze vitabu vyote dakika moja. Siku hiyo hiyo itateremka Qurani kila nchi ulimwengu mzima, vile vile hakuna neno moja, harufu moja itakayobadilika, wala hata haraka, fatha wala kasra. Vimehifadhiwa katika suduri alladhina amanu alladhina utul ilm, waliopewa ilmu. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapokuja kwa mfumo wa kwamba yeye anaweza kufanya kila kitu, utukufu wake na uwezo wake mkubwa, anatumia nuni aljamaa, nuni yani sisi pamoja. Anasema hapa nini? Walladhi qad, hapo kwanza sabih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa as-samawati walladhi qaddara fahada, anakuelezea Mungu. Halafu ukitazama alipotumia katika aya tulizungumza sasa hivi, inna kulla, hakika sisi, kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio maalumu. Na hapa ukitizama katika kila jambo, tizama namna alivyoumba Mwenyezi Mungu kila kitu kwa makadirio, na kila kitu kwa aina fulani hakibadiliki, na anapobadilisha akasababisha vingine visiwe kwa ukamilifu, kukuonesha hikma yake, kwa sababu kishasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, kaifa yasha, yeye ndio anakutengezeni katika matumbo ya mama zenu apendavyo yeye mwenyewe, apendavyo yeye mwenyewe. Ule mtoto yule kazaliwa bila mguu, kazaliwa vidole sita, kazaliwa vidole vimepungua, hana vidole, yusawirukum fil arham. Hao idadi gani? Very low percentage ukilinganisha na kila siku wanazaliwa ulimwengu mzima watu wazima kwa ukamilifu, kwa ukamilifu. Mbona watu wamezaliwa kwa ukamilifu, wana sura zimaranda wazee wao, wana kila kitu, sifa za wirasa zinafanya kazi. Genetics, unaingia katika genetics, mambo ya kurithi, namna gani mtoto anapomrithi mzee wake katika tabia, katika sura, katika kirangi, katika kila kitu. Hii katika hikma ya Mwenyezi Mungu kafanya kila kitu biqadar. Kwa hivyo tunaposema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, halafu tizama katika uzazi, katika aya ya surati Ra'd aya ya 8 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arhamu wama tazdad. Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu anajua ma tahmilu kullu untha, mimba zote zinazochukuliwa na kila mwanamke, mwanamke wa nyama, mwanamke binadamu, mwanamke yote jike. Ndio hapa nakuambia kwamba anayebeba mimba ni mwanamke, mwanamke wa chochote alichokiumba. Kwa hivyo inajulikana dhakar wal untha, mwanamume na mwanamke. Wama tahmilu nahmilu, hakuna kullu dhakara untha, mwanamume au mwanamke, untha bas. Dalili kwamba kizazi kinakuja kwa upande wa mama, au sio? Mama mnyama, mama binadamu, mama chochote kile, ndege nini. Kwa hivyo hivi ndivyo walioweka nini hukumu yake Mwenyezi Mungu. Wa khalaqa minhum zawjaini dhakara wal untha, kutokana nao ameumba nini? Zoji mbili, pea mbili, mwanamke, mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo katika aya hii, aya ya 8 katika surati Ra'd, Allahu ya'lamu ma tahmilu, Allah anajua kile anachobeba mimba, kullu untha, kila mwanamke, wama taghidhu alarhamu, na kile chenye kupunguza matumbo yao ya uzazi, wama tazdadu, na chenye kuzidi, chenye kupunguza, kupungua au chenye kuzidi katika matumbo ya uzazi. Wama taghidhu alarham, arrahim tumbo la uzazi, mother's womb, na tumbo la uzazi. Wama tazidu, kuna kupungua na kuna kuzidi. Halafu tafuta maana yake hiyo basi, lakini yeye kakwambia hata kuzidi na kupungua huko Usifikiri ndo kwa makosa, kwa sababu aya inamalizika nini? Anasema wa kulla shay'in indahu bimiqdar, wa kulla shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kwa makadirio, kwa vipimo, haviji vitu ovyo ovyo. Wa kulla shay'in indahu bimiqdar. Naam, anasema Allah knows what every female bears. Wengine wanapenda kusikiza kizungu, watu kwa uzunguni huko, wache tuwagee na wao kidogo. And what increases and decreases in the wombs, katika matumbo ya mama. And with him everything is determined with precision. Sio precision ndege. Precisely, yani kila kitu kwa makadirio na vipimo kabisa, with precision. Na kwa sababu he is the knower of the seen and the unseen, alimul ghaib wa shahada, al-kabir al-mutaal. Allahu akbar. Namalizikia aya hivyo, the all great, the most exalted. Subhanaka ya Rab, subhanaka, subhanaka. Aya inaanza sabih, hii tasbih tanzih, kumtakasa Mwenyezi Mungu, na utaona aya zote zinaeleza namna gani kutakaswa kwake katika ibarati mbalimbali zilizotumika. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anajua mataghidhu al-arham wa ma tazdad, nini maana yake taghidhu al-arham? Matumbo ya uzazi. Taghidhu yani kupungua, kupungua, kudidimia maji na kama mfano katika baada ya kuzamishwa kaumu Nuh, watu wake walikufuru, na wao wakawa nini? Wakawa katika boti wastawa ala aljudi waqila ya ardhu blai maaki, pakasemwa Mwenyezi Mungu katoa amri, ewe ardhi meza maji yako, wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu stop, usiendelee kunyesha. Waghidha alma, yakapungua maji pale, yani ghidha yakadidimia zake chini, kwa hivyo kwa mbele ya macho yakapungua. Waghidha alma, ikiwa maji yamepungua ameshuka, ina maana kwamba chombo kilichokuwa kenda jahazi lake likaja likakaa pahala ambapo maji yameshaondoka. Wastawat ala judi, likakaa likatulia katika nini? Katika jabali la Judi. Kwa hivyo ghidha, ma ya ghidha inapungua. Hal kupungua hapa wama tazdad, kataja kupungua na kuzidi katika matumbo ya wazazi. Inaweza kuwa ya kupungua na kuzidi, ikiwa nazungumzia kwa time, ikiwa kuzidi na kupungua time, mtoto unamuona katika arhama anazaliwa mtoto miezi 6 miezi 7, au sio? Premature, wanakuja watoto wamezaliwa kabla wakati na wazima, na wengine wanazaliwa normal, na wanazaliwa zaidi. Unajua kwamba ikishapita miezi 9 watu wengine wanaendelea. Imam Abu Hanifa anasema nini? Mimba inaweza kuendelea hata miaka 2 katika fiqh ya Abu Hanifa, kama namkoti Sheikh Sharawi anavyoeleza mambo haya. Sheikh Sharawi anasema Abu Hanifa mimba yake inakwenda mpaka miaka 2, lakini Imam Shafi kasema mimba inakwenda mpaka miaka 4. Imam Malik kapita wote kasema mpaka miaka 5 mimba zakaa tumboni mtoto. Subhanallah. Kuna imamu mmoja Sharik ibn Abdillah, huyu An-Nakhai jina lake, katika karne ya mwisho wa karne ya mwanzo mwaka 95 Hijri kazaliwa mpaka 177 Hijri. Yani umri huu akiishi yeye muhaddis na qadhi na faqih, alikuwa qadhi wa mji An-Nakhai, Imam An-Nakhai, ukisikia jina hilo, huyu jina lake Sharik ibn Abdullah. Huyu mtu alikuwa amezaliwa wa kazaa wanne, mamake amezaa wanne. Kana Sharik rabiu arbaa, wanasema unaposoma habari zake, kana Sharik huyu alikuwa wanne wa mwisho tena katika watoto wanne waliozaliwa kwa pamoja. Na Mwenyezi Mungu anaweza kuleta zaidi akapunguza, mtoto aliyepungua, mtoto akakamili, kwa wengi zaidi huko mmoja wa matasdad, ndo hapo. Na Mwenyezi Mungu anajua kunapozidi, kwa sababu watoto wanazaliwa. Mwingine Imamu Dhahak Imam Dhahak amekaa miaka 2 ndani katika tumbo la ndani. Kwa hivyo hata wanasema huyu Sharik ameitwa jina lake Sharik al-Nakhai, yani Sharik Haram, wamemwita jina hilo kwa sababu amezeeka huko huko tumboni miaka 4 kakaa. Subhanallah, mtoto Mwenyezi Mungu, ukitazama aya kama hii, chochote anachokipikisha Mwenyezi Mungu kukitengeneza katika tumbo la mama mwenyewe, huwa alladhi yusawirukum, katika arham za mama, kaifa yasha, apendavyo mwenyewe. Tunaona kuja twins, watoto wawili wawili pacha. Tunaona kuja wakati mwingine triplets, watatu watatu. Tumeona quadruplets, wane wane, Wamekuja quintuplets au quinces, watano watano, sextuplet sita sita, septuplet saba saba, octuplet mpaka nane nane, na decuplet. Wanazidi, wanaweza kwa idadi yoyote Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Wamatazdad katika arham wanazidi. Na hii hikma rabbania, hikma yake Mola basi mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anafanya atakavyo. Hizi multiple birth hizi ziko zinatokezea kesi chungu zima, au ukiwa wama taghidhu wama tazdad, kama sasa mtoto anazaliwa vidole kasoro au vidole zaidi sita au sio hivi, Mwenyezi Mungu anafanya mwenyewe apendavyo. Wa kula shay indahu, usifikiri kama makosa. Wa kula shay indahu bimiqdar, kakuweka pale pale wazi kabisa, yote kayakadiria Mwenyezi Mungu, ameakisia kwa mwenyewe apendapo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kufanya viumbe vyote, tazama kwa ujumla, in general, kwa ujumla pasenti kubwa kabisa ni kwamba viumbe vinakuwa sawa sawa. Alladhi khalaqa fasawa, taswiyat almakhluqat, kuumbwa vile vile sawa sawa viumbe vyote kullaha. Hili ni jambo la kuweza kwa kuumba Mwenyezi Mungu, ibdaa adhim. Hana sifa hii la Mwenyezi Mungu tu, ibdaa rabbani ya kimola tu ndio yenye kufanya kuweza hivi. La yaqdiru ahad. Na tulivyosema indama naqulu alladhi khalaqa fasawa, amemuumba mtoto anayezaliwa kwa ukamilifu, kila kitu chake kinafanya kazi sawa sawa, macho yake yamekusudiwa kwa ajili ya kuona, masikio kwa ajili ya kusikia, ulimi kwa ajili ya kazi chungu zima za kutafuna na kutoa kusema na mengineyo, na miguu kwa ajili ya kwenda, mikono kwa ajili ya kufanya kazi zako zote. Nyadhifa hazipandani kabisa katika ndani ya tumbo la mama. Kazi ya moyo haiwezi kuibeba nini, figo au ini au machango au chochote. Kila mmoja na kazi yake katika mwili, kila mmoja na wadhifa wake. Hivi ndivyo anavyoumba Mwenyezi Mungu, na pia akaweka na maspea yake kila kitu huku. Kinaharibika kitu kinatengenea cells ziko zimewekwa akiba katika sehemu ya nini, unararua cells chungu zima, ukunywa chai moto, ulimi unatoka ngozi nyembamba, basi kwa pili usharejea nyingine, imetoka wapi? Zimekuwa spare store zimetolewa, cells zimetengeneza, hata habari una umeungua pale, ulimi unauma dakika 10, hata habari una Operation zinafanywa mbio mbio za kuripea, sio ngoje mpeleke kwa mechanic kwanza tizame kosa lake nini, katafute spare mchina au spare nini genuine. Subhanallah, kakuachia katika mwili wako. Anasema ya ayuha nasu in kuntum fi raibi min alba'thi, ikiwa enyi watu mnashaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, huko huko ulipotoka kwenye mchanga ndio nilipokuumbeni kwa mchanga. Ikisha baadaye thumma min nutfa thumma min alaqa, stage za toke kuanza hedhi na kuanza manii na yai la mwanamke kuungana na kuanza kutengenea kwa mtoto tumboni kwa mama. Thumma min alaqa thumma min mudgha. Ilipofika baada ya wiki 7 6 7, mudgha, stage ya mudgha hii pale pale zinaanza kugawika cells yenye kwenda kuingia katika nini, kutengeneza macho na pua na moyo na figo na kila kitu, na nyingine za kaspea. Hizi mukhallaqa developed ili awe yule binadamu, wa ghairi mukhallaqa, na nyingine ghairi mukhallaqa hazijaingia katika nini, katika kuumbika kwa binadamu, zimekaa spare.
Yote ni nubayina lakum, nikubainisheni kwenu uwezo wangu. Halafu baada ya hapo tena nuqiru fil arhami ma yasha, namweka katika tumbo la mama apendavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba binadamu akampa uti wa mgongo, spinal cord, amud fukhari, akamwamrisha nataka uiname urukuu na usujudu. Hajamfanya uti wa mgongo umenyoka hivi kama kigogo, abadan. Kamwekea joints, joints baada ya joints, moja moja, na joints, kila joint na hikma yake. Subhanaka ya Rabb, kila moja unaweza kurukuu ukainuka ukasujudu ukajipinda, na joints zinafanya kazi, zinaachana na sehemu na yani zinakwenda kwa mujibu wa nini, ile movement yako unakwenda. Leo hawezi Mwenyezi Mungu akakuumba akafanya kama kigogo tu akwambia inama rukuu. Sio hapa duniani. Duniani amekupa mwili wa kuweza kurukuu na kusujudu, lakini huko tena siku siku waweza qila lahum irka'u la yarka'un, huko kiyama kiambiwa rukuuni wataweza wapi? Duniani hujafanya, hujafanya huko huko, si pahala pa kujirakibisha, jirakibisha huko duniani. Kishatoka roho basi mambo yamekwisha, kipenga kishapigwa, shuti moja ikubaliwi tena piga penga pena goli nationa bwana alimo ajua au sivyo? Kishapigwa kipenga wa idha qamat alqiyama khalas, tena hakuna amal tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapomkalifisha mtu anakuwa amempa zile njia za kuweza kutenda kile alichomkalifisha kwa mujibu alivyomuumba, akamtengeneza vizuri, akamkadiria, qadara na hada. Mwenyezi Mungu anasema katika kueleza hawa maastronomers wanatuambia nini? Wanatuambia kwamba ilipotokezea mlipuko mkubwa ule, the Big Bang, ilipotokezea alinfijaru alazim wanaita kwa Kiarabu alinfijaru alazim, the Big Bang. Na theories nyingi ziko, lakini ndani yake mna ukweli unaokubalika kutokana na aya za Qur'ani zilizoelezea toka ilipoumbwa wahiya dukhan, na ikiwa katika hali ya nini, ya moshi, moshi, moto mkali kabisa. Na anasema Sheikh Zalul Najjar anasema kwamba nini, Dr. Zalul Najjar tunamkotu sana siku mbili hizi, tumpe uwanja wake kwa sababu elimu yake kubwa ametoa katika mambo ya science, na elimu ya science kulinganisha na nini Qur'an imeshasema kabla, ili kuwafahamisha watu kwamba hichi kitabu ni maneno ya Allah ndani yake. Anasema wakati wa Big Bang, at the moment of Big Bang, ilipotokezea mlipuko mkubwa, anasema inakuwa katika hali ya thousands of millions of degree absolute temperature. Anasema kwamba hawa maastronomers wanatuambia hivi, ashabu ilmu falak wanasema lau ingelipungua hii daraja ya harara hii ikapungua hata one upon a million, sehemu moja katika sehemu milioni, kwa vile alivyokadiria Allah, basi ma kana lihadha alwujud, pasingelikuwepo ulimwengu huu kabisa, pasingelikuweko na hii existence iliyokuweko sasa. Ma tamma khalqu samawati wal ardh, pasingelitimia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Hebu tizama, yani kila kitu inda kila shay indahu bimiqdar, kwa makadirio. Na kwa hivyo tunaona sisi kwamba wote ulimwengu wa juu, tukitupa macho yetu juu, tunaona mambo chungu zima, tunaona sayari, tunaona nyota, tunaona macomets haya meteors, tunaona magalaxies, tunaona jua na mwezi, celestial body zote, heavenly body zote unaziona juu hizi, kila kimoja ina fomu yake, mfumo wake, namna ilivyoumbwa yote, kila kitu ni part of hii ulimwengu wote, universe aliyoumba Mwenyezi Mungu. Wallahi, kila kitu, all these in existence zimo katika hisabu kamili, hisabu maalumu. Mwenyezi Mungu ameziwekea hesabu yake with full accuracy, ukamilifu, bila kukosea jambo lolote katika uzito wake, katika masafa yake, katika njia zake, mizunguko yake, spidi zake, kila kitu chake. Wa kula shay'in indahu bimiqdar. Mwenyezi Mungu amekadiria kila kitu, hakuna chenye kwenda ovyo. Hivi ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu. Naam. Na kwa hivyo binadamu alivyomuumba akampa hidaya. Ndio kwa maana sanukriuka fala tansa, anazungumza habari baadaye kwamba Qur'ani umepewa ndani yake mna hidaya kukuongoza wewe vipi vya kuishi katika ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu hajamuumba binadamu au akaumba mbingu zote kila kitu hichi abatha, bure bure tu, abadan. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mwisho wa Surat Al-Mu'minun anasema mimi mnafikiria kwamba nimekuumbeni ovyo ovyo tu, mtu aje afanye anavyotaka, dhulumu au achinja nini, halafu hamna kufufuliwa, hamna adhabu? La, wa annakum ilaina la turjaun, abadan, mtarudi kwetu. Fanyeni tu mambo yenu, lazima uogope. Na Mwenyezi Mungu hajaweka hivi vile, akawaletea hidayah, walikulli qaumin had, kila kaumu amewaletea mwenye kuwaongoza, naye ni mtume. Kila kaumu ametuma mtume. Kwa hivyo, na ukitizama tunaposoma inna fi khalqi samawati wal ardhi, katika kuumbwa mbingu na ardhi, ikhtilafi llaili wan nahar, vitu na kubadilika usiku na mchana, la ayat. Basi kila mtu la liulil albab, ashabul uqul, wale wanamtaja Mwenyezi Mungu time zote wakiwa katika kila hali. Wanasema nini wanapotafakar katika khalqi samawati wal ardhi, kutafakar katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila. Wewe ukitazama kwa elimu yako ya sayansi, kwa zana zako za experimentation, experiment unaofanya na uchunguzi unaofanya, hayo yote haya unafikia katika stage, ewe Mola wetu, wallahi hujaumba vitu bure, umeumba kwa hikma kubwa, kwa ilmu kubwa, kwa ujuzi mkubwa, kwa malengo makubwa, kwa kila kitu. Ma khalaqta hadha batilan subhanaka, ewe uliotakasika na kila sifa, sifa za upungufu walizokuwa nazo viumbe vyote ni upungufu tu, hawana uwezo wote. Kila mmoja na uwezo wake, kipao cha uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini yeye hakuna chochote kinachomshinda. Ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto ya Rabb. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah. Walladhi qadara fahada walladhi akhraja almar'a. Aya hii inshallah itakuwa ni maelezo yetu kesho. Moja kwa moja tunaanza na ndio yeye aliotesha malisho, fajaalahu ghuthaan ahwa, akayafanya makavu meusi. Kesho tutaelezea tukipata fursa na tukaendelea na aya 6. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.